Madai ya ukomo wa madaraka. Ukomo. Mbowe mzee shachoka yeye. Alo, mimi sijachoka eh. Kwa tuheshimiane. Mimi sijui kigezo gani kinatumika kumwambia Mbowe amechoka. Mimi nimechoka Mbowe? Mimi na uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku moja bila kula. Namtaka huyo mwenye hiyo energy anayosema anayo kumzidi Mbowe. Ni hivi, ukomo wa madaraka ni kitu muhimu, lakini nataka niufafanue kidogo. Kwanza, ndani ya taasisi yetu kuna uchaguzi. Kuna chaguzi. Ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka ama wanaokukataa. Ndio ukomo wa msingi wa demokrasia. Sasa kuna watu ambao wanakataliwa, wanaongoza kwa miaka 5, tunafanya uchaguzi hawarudishwi. Kuna watu wanarudishwa mara ya pili na ya tatu na ya nne, huko mikoani, huko wilayani, wako watu wamekaa chama hiki miaka mingi. Hakuna anayefukuzwa kwa ajili ya ukomo, kwa sababu wananchi wanawataka. Kama wewe unaona ni haki yako kuipata nafasi fulani, na wengine nao kwenye chama ama kwenye renki zenu wanatamani nao kuchaguliwa. Kama wanachama wanamtaka kiongozi fulani, wanachama 500 wanamtaka kiongozi fulani, wanasema tunamtaka huyu, wewe unasema hapana, huyu ameshakaa miaka mingi. Miaka mingi ni relative. Mimi nimeingia CHADEMA kina Mzee Mtei, mimi naingia pale nina miaka 30 naingia CHADEMA. Nimekaa miaka 33. Na sio miaka 33 ya starehe, ni miaka 33 ya suruba. Ni Watanzania wangapi wanaweza kuwa na utayari wa kufanya kazi ya bure ya kujitolea? Maanake mwenyekiti wa CHADEMA halipi gari, hapewi gari, hapewi mafuta, hapewi nyumba, hapewi simu, anajitegemea. Na sana sana unatakiwa utafute uwezo wa kukisaidia chama. Na chama hiki, ndugu zangu, viongozi wenzangu hapa, wote wote wa CHADEMA walioko hapa, chama hiki kimejengwa kwa matoleo ya watu. Hatuna serikali za kuiendesha chama hiki, zinadundulizwa sumni sumni, elfu elfu, mia mia za wananchi hawa, viongozi hawa, viongozi wale, nchi nzima. Ni insult leo ukasema kwamba viongozi wa chama hiki hawatafuti hela za kuendesha chama, anatafuta mtu mmoja. Hizo shutuma ni shutuma ambazo kwa kweli hazina maana. Kwa hiyo tunachosema, hata kama basi tunahitaji ukomo wa madaraka, ziko taratibu za kichama. Katiba yetu ya chama tangu chama hiki kimeanzishwa imeshawahi kufanyiwa marekebisho mara 6. Na kiongozi yeyote wa chama hiki ana uhuru wa kupendekeza utaratibu wa kubadilisha katiba wakati wowote kama ana hoja ya msingi. Hakuna anayezuiwa. Sasa kama kuna viongozi ndani ya kamati kuu ya chama chetu ambao hawaoni hiyo fursa na wanaijua ipo, hawaitumii, wanalalamika nje. Na wakati wenyewe wengine ni wanasheria waandamizi ambao walishiriki kuiunda katiba iliyopo. Give me a break. Kwa hiyo tunasema jamani, ukomo wa madaraka, kama kuna kiongozi anataka kupendekeza, apendekeze tu, wala haina shida. Kuwapata viongozi wa upinzani sio kazi ya mzaha. Oho. Waulize hawa wanajua kwa walikotoka. Kumpata mwenyekiti wa wilaya wa upinzani, yaani saa nyingine hiyo ni death sentence. Watu wenye courage ya kusimama. Kuna nchi hii na watu milioni 65. Tafuta watu 50 waambie wenyewe kaingieni kwenye chama cha siasa. Waje CHADEMA tuwape nafasi. Na nafasi nyingi sana. Uone ni wangapi wako tayari kuingia hata kujitambulisha na CHADEMA. Hizi kazi zinahitaji courage, zinahitaji determination, zinahitaji perseverance. Hii ni vita. Na huwezi kusema sisi sio chama chenye serikali wala sio viongozi wa serikali. Sisi ni chama cha upinzani, ni jeshi la ukombozi. Nenda Kongo, Tshisekedi family, Tshisekedi wa Kongo, baba yule ameongoza harakati za kupambana na utawala kuanzia Mobutu, Kabila Senior, Kabila Junior kwa miaka 38 mpaka mwanae anakuja kuingia kwenye madaraka. Yeye ameshazeeka. Lakini amefight porini kama gorila kwa zaidi ya miaka 38. Hii kazi inahitaji watu ambao wako tayari na wala yani sio kazi ya ukomo, hii ni kazi ngumu. Kwa hiyo watu wote ambao wanafanya kazi hii hakika hawapaswi kubezwa wakati wowote, wanapaswa kupongezwa na kutiwa moyo, kwa sababu kwanza hawajajiweka wenyewe kwenye madaraka, lakini pili wanafanya kazi ngumu ambayo watu wengi wanaikimbia. Wengi wanaikimbia. Nakumbuka huko nyuma tulipoondoa ukomo katika chama, kulikuwa kuna wazee ambao walikuwa ni waasisi wa awamu ya kwanza kabisa ya chama. Alikuwepo mzee mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, marehemu hayati Alphonse, alikuwa anaitwa Alphonse Maskini. Alikuwepo mzee Ndesamburo Philemon marehemu, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kwanza wa mkoa wa Kilimanjaro. Kulikuwepo na mzee anaitwa Nyitu Walindi. Hawa walikuwa ni wakongwe wa CHADEMA. Wakati huo kumtafuta mtu wa kumreplace Ndesamburo was an issue. Na Ndesamburo mpaka anaingia kwenye umauti, hakuna mtu alithubutu kutafuta nafasi ya Ndesamburo kama mwenyekiti wa chama mkoa wa Kilimanjaro. Sio kwa sababu Ndesamburo aliwakatalia ama aling'ang'ania cheo, ila wana Kilimanjaro waliamini Ndesamburo alikuwa ni mtu sahihi kuwaongoza katika mkoa wa Kilimanjaro, na kwa kweli alihitimisha safari yake ya kisiasa kwa kunyanyua halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro isipokuwa halmashauri ya wilaya ya Same. Huyo mtu mngemuondoa wiki ya kwanza ama mwaka mitano ya kwanza, mngempata wapi mwingine? Kwa hiyo kuna watu hawaelewi hizi historia za mageuzi. Labda ni vijana wa miaka ya karibuni wanafikiri tu ni democracy, haondoke ukomo. Hizi shughuli zina shughuli, ndugu zangu. Kwa hiyo niwatie moyo, lakini niwatie moyo vile vile kwamba karibuni CHADEMA, nafasi ziko nyingi tu. Lakini ukija ujue hakuna malipo, hakuna kulipiwa nyumba, hakuna sengine, hamna nauli, na una watoto unasomesha, unakomaa kamanda. Kwa hiyo mtaka kuja kukomaa makamanda, njoni tukomae wote.